Kwa majina naitwa Conrad Kennedy Koi. Jina la sanaa naitwa Koi Mzungu ambalo watu wanalitambua. Yeah, kwa mimi ambaye nilikuwa nachezesha draw ya shinda mechi zako, kwa kweli nimefarijika kuona mshindi aliyepatikana ameweza kukabidhiwa zawadi yake nono ambayo kimsingi mwaka unavyoanza huu hapa mwaka 2025 unaanza mwaka vizuri sana kwa Bwana Gallus Peter. Mimi niseme kwanza nikupongeze zaidi.
Asante sana.
Nikupongeze sana sana sana.
Asante, nashukuru sana.
Gallus Peter nilivyompigia simu akawa na doubt kidogo kwa sababu mji umechangamka huu. Dar es Salaam mtu akupigia tu simu anakuuliza una account NBC, unajiuliza anataka kuifanyia nini account yako. Uwazi ni kwamba mpaka siku unajua michezo ya kubashiri lazima isimamiwe na bodi. Bodi ya michezo ya kubashiri. Hauwezi kutokea tu ukamtangaza mshindi. Lazima wajidhihirishie kwamba hao watu walikuwa wanachezesha mchezo ulio wazi na wa haki. Na ukiangalia hata sisi mpaka tunachezesha draw ya mwisho, kila kitu kilikuwa wazi na cha haki. Hakuna kitu ambacho kimefanyika kinyume na utaratibu wa sheria za serikali yetu juu ya michezo ya kubashiri. Kwa kila kitu kilikuwa cha haki na cha wazi, na ndio maana mpaka anapatikana mshindi hakuna lawama wala issue yoyote iliyojitokeza kinyume na utaratibu uliokuwa umepangwa. Kwa kweli ni faraja kubwa, na hii ni hamasa kwa watu wengine wote ambao kama huna account ya NBC ni wakati wa kuwa nayo, na kama unayo ni wakati wa kuitumia vizuri, kwa sababu matukio kama haya hayaachi kukoma NBC, yanaendelea kila mwaka na kila wakati. Unapokuwa tu na NBC account yako ukaweza kuitumia vizuri, yawezekana mwaka huu 2025 na wewe ukapinduka vizuri kama ulivyopinduka kwa Gallus Peter.
Kwa majina naitwa Gallus Peter Costa. Wamenizoea wengi kuniita Kweka. Ni mfanyabiashara Kariakoo. Nimefanya banking na NBC zaidi ya miaka 15. Hii huduma ya shinda mechi zako ilivyokuwa imepita imetangazwa, hata mimi nilihamasika. Nilihamasika sana kwa sababu nikajua nikifungua akaunti ya Malengo itanipelekea mimi kupata ada kwa ajili ya watoto wangu wa shule na pia kupata mtaji mdogo kwa ajili ya kuendesha biashara zangu. Kwa hiyo nilishiriki vizuri kabisa kwenye shindano hili. Nilianza kuweka akiba yangu 5,000, 10,000, yote nitakayopata. Ulikuwa ukifika unaingiza kwenye akaunti yako, inakaa inatulia mpaka mwisho wa mwaka. Ulipofika Januari ikanibidi niende nikatoe zile pesa kwa ajili ya kulipia watoto school fees.
Mimi kwa majina naitwa Miriam Mrs. Gallus Kweka, na kitu ambacho kimekuwa nikifanya kwa mume wangu ni kumuencourage kufanya kazi kwa bidii na kuweka akiba, kwa sababu kwa maisha ya sasa hivi bila kuweka akiba unaweza ukashindwa kutoboa. Na unavyojua mwisho wa mwaka kunakuwa na mambo mengi, kuna kodi, kuna ada. Kwa hiyo nimekuwa nikimsisitiza weka akiba, weka akiba, na yeye ni mteja na sisi ni wateja wakubwa sana wa NBC Bank. Kwa hiyo tulifungua akaunti ya Malengo na tukawa tunaweka akiba kwenye akaunti yetu. Na pia shindano lilipoanza, tunamshukuru Mungu kwamba katika ile akiba tuliyoweka na sisi tumekuwa washindi katika hilo shindano, tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri watu wasikate tamaa na wasione kwamba, maana watu wanaonaga kama haya mashindano ni janja janja au inatokea kwamba watu wanapeana, lakini sivyo. Leo na sisi tumeibuka washindi, tunamshukuru sana Mungu. Pia wakina mama wasiache kuencourage waume zao kuweka akiba kwenye benki ya NBC, na pia wasikate tamaa kuwaombea waume zao, wawaombee ili siku moja na wenyewe Mungu atawainua kwa namna ya kipekee.
Kwa jina naitwa Joseph Liuba, ni mkuu wa kitengo cha biashara na fedha benki ya NBC. Sisi tunatoa huduma bora kwa maana ya kuwezesha wateja wetu kuanzia mteja mdogo mpaka mteja mkubwa, wateja wale binafsi ambao wanafungua akaunti zao binafsi, lakini akaunti za vikundi, akaunti za wafanyabiashara wadogo wadogo. Utashuhudia kwamba mshindi wetu wa siku ya leo wa gari ni mshindi ambaye ni mfanyabiashara mdogo hapa Kariakoo, mfanyabiashara wa urembo ambaye amefungua akaunti yake ya Malengo na kuweka pesa kidogo kidogo kwa kadri ambavyo alikuwa anapata. Ameeleza kwamba alikuwa akiweka shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 50,000 mpaka ameweza kufanikiwa kushinda. Ina maana ya kwamba tunaendelea kutimiza malengo ya wateja wetu, lakini pia kuendelea kuwa karibu na kuwa pamoja nao katika safari ya maendeleo yao kiuchumi, lakini pia kuweza kuwezesha ndoto zao Ambazo walizokuwa nazo. Tumetimiza ndoto nyingine ya mteja wetu leo kwa kuweza kujishindia gari hii aina ya BMW X1.